Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatoka Tabora, Uyui, na ripota wako kutoka Tabora naitwa Malongo Mbeho. Tulipo ni katika kata ya Kigwa iliyoko katika jimbo la Igalula, wilaya ya Uyui. Siku ya leo yamekabidhiwa madawati 88 kutoka kwa mmoja wa wadau wa elimu ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Igalula, Dr. Athumani Mfutakamba. Taarifa imetolewa na mkuu wa wilaya ya Uyui kuwa kuna upungufu wa madawati 16,000 kwa upande wa shule za msingi, dawati 850 kwa upande wa shule za sekondari. Huyu hapa mkuu wa wilaya ya Uyui Gift Msuya. Lakini vile vile tutamsikia Dr. Athumani Mfutakamba na mbunge wa jimbo la Igalula Venant Protas wakizungumza kuhusiana na makabidhiano haya ya madawati.
Tunatakiwa kila kijiji kiwe na shule ya msingi, kila kata iwe na shule ya sekondari, kila tarafa iwe na kidato cha 5 na 6, na kila wilaya iwe na chuo cha ufundi. Wakati nafika nilikuta kama shule shikizi 57 katika wilaya ya Uyui. Lakini katika kipindi kifupi cha miaka miwili tumefanikiwa kusajili shule mpya za msingi ambazo ni 24, na tunatarajia mwaka huu tutasajili shule nyingine 7 za msingi, na kufikia hapo mpaka leo shule zilizosajiliwa rasmi katika wilaya yetu ni shule 144. 144 kati ya vijiji 156. Kwa maana hiyo tumebakiza vijiji 11 tuweze kukamilisha shule katika kila kijiji. Sisi tuna upungufu mkubwa sana wa madawati hasa kwa shule za msingi. Tuna shida ya madawati kama 16,000 kwa shule za msingi, lakini tuna upungufu wa madawati 850 kwa shule za sekondari. Kwa hiyo kwa msaada huu wa madawati uliotuletea 150 ambayo mengine tayari ulishagawa na mimi nilipata ushahidi, utakuwa umetusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto hiyo tuliyokuwa naye. Siri ambayo watu hawaijui, wilaya yetu ya Uyui ni kubwa sana. Watu wanazaliana sana. Sasa hivi tunaongezeka kwa reti ya 5.2% kila mwaka. Na hiyo ni ushahidi kwamba mwaka 2019 tuliandikisha 104% wanafunzi wa darasa la kwanza. Lakini mwaka huu tunaandikisha 107%. Ongezeko ni zaidi ya 3%. Na sisi tunapokea wanafunzi wengi kuliko wilaya zote za mkoa wa Tabora. Kwa mfano, ukilinganisha Igunga wanapokea wanafunzi wa darasa la kwanza 3,000. Sisi tunapokea 9,000.
Madawati yalikuwa yanapaswa kuwa 165, ndio nilikuwa nimetengeneza, ambayo kila dawati gharama yake ni 150,000. Kwa hiyo jumla ya madawati 155 ilikuja kama milioni 23,250,000. Madawati 25 tulikabidhi Goweko Sekondari, alafu madawati 25 mengine Askofu Kisanji Sekondari iko hapa Kigwa, alafu madawati 15 pale Nsololo. Kwa hiyo hapa yako madawati 88.
Leo nina furaha kubwa sana kuangalia sasa ilani inaanza kutekelezwa kwa vitendo kwa kuanza kupata wadau mbalimbali ambao wanaanza kutusaidia katika sekta ya elimu. Wananchi waliotuamini hawataki kusikia ugomvi baina ya mtu na mtu, wanahitaji kupatiwa maendeleo yale ambayo tulikuwa tumwahidi. Na nikatoa wigo mpana zaidi kwa wanaigalula wote walioko ndani na nje ya jimbo letu la Igalula, mwenye nia thabiti ya kuleta maendeleo aje, wakati ni sasa. Na nitakuwa bega kwa bega na wadau wote wa maendeleo katika jimbo la Igalula. Sitokuwa mbinafsi. Lengo letu ni kuwaletea maendeleo wananchi. Nikushukuru sana mzee wangu Alhaji Mfutakamba, kweli wewe ni mzee umekomaa kisiasa. Nishukuru sana kwa kuliona hilo na kunikabidhi madawati watoto wetu waendelee kukaa kwenye viti, na kushukuru sana. Katika kata ya Kigwa nilikuja hapa, nilitoa mifuko 50 ya sementi na tripu 10 za mawe na tripu 10 za mchanga ili kuharakisha Ujenzi wa madarasa katika sekondari yetu. Kwa hiyo we mzee, karibu tena, bado tuna changamoto nyingi, sio Kigwa tu, maeneo mengi ya jimbo la Igalula. Kwa hiyo ukipita pita kule, acha chochote kitu, mimi nakuruhusu pita kote, wakati ni sasa.